Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club, mnyama kabisa. Unafahamu ya kwamba kwa sasa mambo ni mazuri ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, wakiwa wanaongoza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu pale, wakiwa hawakamatiki, wakiendelea kula kiyoyozi cha kileleni. Lakini sambamba na hayo, klabu ya Simba wanasubiri kuwakilisha Tanzania kimataifa katika hatua ya robo fainali, ambapo wanasubiri true draw iweze kutangazwa. Lakini sambamba na hayo mengine nimekusogezea ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba Sport Club ambao unaendelea kwa sasa. Unafahamu klabu ya Simba wenyewe huwaga hawapoi. Wakati wewe umetulia, wenyewe wanakuwa wako bize kutafuta wachezaji. Pindi ambapo linapofika dirisha la usajili kufunguliwa, wanakuwa hawana haja tena kuingia tena kwenye vurugu za kugombania mchezaji huku na kule. Wenyewe kazi yao ni kutambulisha tu vyuma ambavyo huwa tayari wamekuwa wameiva kuvipatia mkataba kwenye timu yao. Sasa issue ya Max Nzengeli imezidi kuchukua sura mpya kwa siku ya leo mara baada ya kuonekana akiwa sehemu moja na tajiri. Hapa nazungumzia Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ikidaiwa ya kwamba tayari kila kitu kimeweza kukamilika, kandarasi imesainiwa na tayari ni mchezaji wa klabu ya Simba. Imekuwaje? Imekuwa vipi? Na ataanza kucheza lini? Vipi wataonekanaje huko? Tajulikana hapa hapa, kwa sababu kila kitu nimekusogezea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya West Media, jua kwamba kuna taarifa ambazo utakuwa umeweza kuzipita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ndo jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni West Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Ebana, kikosi cha Simba Sport Club mnyama kabisa ambaye kwa sasa yupo mawindoni kuisaka saini ya Max Nzengeli, nyota wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambaye kwa sasa anaonekana kuwa ni rulu katika kikosi cha klabu ya Simba, ambapo Simba wanakwambia kwamba lazima wahakikishe wanapata saini yake. Kumbuka ya kwamba kumekuwepo na stori nyingi kuhusiana na Max Nzengeli pamoja na Feitoto, ikidaiwa ya kwamba tayari wameshaweza kula kandarasi ya kuitumikia klabu ya Simba kunako msimu ujao. Hususan issue hii ya Max Nzengeli ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ni kwa sababu Max Nzengeli tayari mkataba wake na Young Africans unaelekea tamati kunako mwisho wa msimu huu, na ikafika mbali zaidi ambapo klabu ya Simba katika pekuzi zake ikagundua ya kwamba klabu ya Young Africans haina umiliki wa Max Nzengeli. Kwa hiyo kama wanataka kufanya dili hilo, wanapaswa Simba Sport Club waende Kongo kule ambako ndio inadaiwa kwamba walituma wawakilishi wakaenda kule Kongo katika klabu ya Union Maniema kwa ajili ya kuweza kupata saini ya Max Nzengeli, kwa sababu kule ndio timu ambayo inamiliki. Kwa hiyo Young Africans yupo pale kwa mkopo, ambapo inaelezwa kwamba nyota huyo akusajiliwa moja kwa moja. Kwa hiyo wale ndo wanamiliki saini ya Max Nzengeli, kama ilivyokuwa kwa kina Jean Otos Baleke ambao wanamilikiwa na klabu ya TP Mazembe, ambao kila kukicha umeona wakishuhudia kwamba wako huku na kule. Ndio hivyo ambavyo iko kwa Max Nzengeli. Inaelezwa klabu ya Simba ilituma ofa kubwa katika klabu ya Maniema Union ambayo ameichezea Max Nzengeli kabla ya kutua Young Africans ambako kwa sasa ndio anapocheza. Klabu ya Simba wenyewe wamewaambia klabu ya Maniema Union hawahitaji kumchukua kwa mkopo kama ilivyokuwa kwa upande wa wapinzani wao, nazungumzia Young Africans. Simba yeye amesema ya kwamba anamhitaji Max Nzengeli moja kwa moja. Nzengeli ifikapo dirisha kubwa la usajili aweze kujiunga tu na kikosi cha Simba, ambapo Mpaka sasa klabu ya Yanga haijamaliza fedha zote kwa kuwa ilimchukua Max Nzengeli kwa mkopo. Hivyo Simba kupitia mwekezaji Mo Dewji tajiri kabisa mwenyewe amesema ya kwamba kiasi cha pesa ambacho Maniema Union wanakihitaji waseme mapema ili waweze kumalizana na timu hiyo. Kwa hiyo unaambiwa dili hilo huenda likamalizika ndani ya wiki hii kabla ya wawakilishi hao kuondoka pale Kongo kurudi Tanzania ili kuendelea majukumu mengine. Kwa hiyo wanataka kuondoka na saini ya Max Nzengeli katika klabu ya Maniema Union, huku mchezaji mwenyewe akionyesha utayari wa kutua na kikosi cha Simba Sports Club.